Karibuni tafadhali, karibuni.
Hakika ni huzuni kweli kweli, ni huzuni kweli kweli mpaka maneno yananiisha, maneno yananikatika. Inauma sana, inauma sana, inauma sana, inauma sana, inauma sana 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 sana. Hii taarifa ama hii habari endelea tu kuitazama ukiwa kwenye TV yako, lakini omba isikukute. Hichi kitu ambacho kinachoendelea hapa, binafsi sijapoteza ndugu, lakini huyu ama hawa niliowapoteza ama hawa ninaoshuhudia hapa, nafsi yangu binafsi inaniuma sana kwa hichi kinachokishuhudia hapa. Hawa ndio wajenzi wa taifa la Tanzania, lakini pia wengi wao hapa ni ambao walikuwa ni kama baba ama ni kama mama katika familia zao, hatimaye tumewapoteza, hatimaye wamelala, hatimaye hawawezi tena kugeuka, hatimaye kifo kimewatenganisha kati ya dunia hii ambayo tuko na kuelekea kule ambako Mwenyezi Mungu yeye amesha.
Tazama hapo ni miili imeshafikishwa hapa maeneo ya Mnazi Mmoja ikipatiwa heshima ya mwisho na wanajeshi kama hivyo unavyojionea, ikiwa ni heshima kubwa kweli kweli kwa taifa kwa kuwapoteza Watanzania wenzetu, na wamekuwa wakipatiwa heshima hiyo kubwa ya mwisho katika siku hii ya leo. Kama unavyoona hapo mbele, hao ni wanajeshi wa Jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa wameshusha miili ya wapendwa wetu ambao wameondoka katika ajali ya Kariakoo ya ghorofa. Ni majonzi, ni simanzi, Watanzania wanalia, wana Kariakoo wameumia,